Waziri Mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga ametunukiwa tuzo ya heshima ya juu kabisa ya kitaifa. Rais William Ruto alitoa tuzo hiyo wakati wa sherehe za Mashujaa Day zilizofanyika katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui, kama ishara ya kutambua mchango mkubwa wa Odinga kwa taifa. Kwenye shamra shamra za sherehe za Mashujaa Day, uwanja wa Ithookwe huko Kitui uligeuka kuwa uwanja wa kumbukumbu na heshima ya kihistoria. Watoto wa shule walimwenzi Raila Odinga kwa nyimbo na mashairi yaliyogusa mioyo ya wengi.
Sauti yako imenyamaza, lakini roho yako yaishi. Akiwoye Wakenya, urithi wako daima, daima, daima utadumu.
Kwa mpangilio wa kuvutia, watoto hao waliovalia mavazi meupe walicheza densi kwa hatua za pamoja na hatimaye wakaunda maandishi ya kibinadamu yaliyosomeka Shujaa Raila, ishara ya heshima ya dhati kwa Raila Odinga. Aidha, kulikuwa na burudani maalum kutoka kwa mwanamuziki maarufu aliyeimba wimbo uliopendwa sana na Raila.
Sad to say I'm on my way, won't be back many a day. My heart, I had to leave a little girl in town.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alimtunuku marehemu Raila Odinga tuzo ya heshima ya juu zaidi nchini inayofahamika kama Chief of the Order of the Golden Heart CGH. Tuzo hii ya kipekee ilitolewa kwa kutambua mchango wake mkubwa kwa taifa.
This is the man, the legend and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day. Raila Amolo Odinga aspired and labored for a Kenya that is free, that is fair, governed by the rule of law, and filled with limitless opportunity for all of us.
Kwa kawaida tuzo ya CGH hutolewa kwa marais, lakini pia imewahi kutolewa kwa watu wachache wenye mchango wa kipekee kama vile rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa na kiongozi wa mtandao wa maendeleo wa Aga
It goes without saying that it is precisely because of great and irrepressible giants like Raila that we find within ourselves the courage and inspiration to go further, to dream bigger, and to pursue higher ideals.
Marehemu Raila Odinga amejiunga na kundi hilo la heshima si kwa cheo alichokuwa nacho bali kwa maadili aliyosimamia. Jina la Odinga sasa limeandikwa katika historia ya Kenya. Shujaa wa kweli ambaye ujasiri na imani yake vitakuwa mwanga kwa vizazi vijavyo. Andrine Kilemi, TV 47.